Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718 267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.
Jinsi ya kukamata majira mapya ya ndoa ndani ya mwaka. Yona sura ya 2 mstari wa 1 hadi wa 10. Ndipo Yona akamwomba Bwana Mungu wake katika tumbo la yule samaki akasema, nalimlilia Bwana kwa sababu ya shida yangu, naye akaniitikia. Katika tumbo la kuzimu naliomba, nawe ukasikia sauti yangu. Maana ulinitupa vilindini, ndani ya moyo wa bahari. Gharika ya maji ilinizunguka pande zote, mawimbi yote na gharika zote zimepita juu yangu. Nami nikasema, nimetupwa mbali na macho yako, lakini nitatazama tena kukabili hekalu lako takatifu. Maji yalinizunguka hata nafsini mwangu, vilindi vilinizunguka, mwani ulinizunguka kichwa changu. Nalishuka hata pande za chini za milima. Hiyo nchi na mapigo yake yalinifunga hata milele. Lakini umenipandisha nafsi yangu kutoka shimoni, e Bwana Mungu wangu. Roho yangu ilipozimia ndani yangu, nalimkumbuka Bwana, maombi yangu ya kuasiria katika hekalu lako takatifu. Watu waangaliao mambo ya ubatili na uongo hujitenga na rehema zao wenyewe, lakini mimi nitakutolea sadaka kwa sauti ya shukrani, lakini mimi nitaziondoa nadhiri zangu. Wokovu utoka kwa Bwana. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani. Mtu wa Mungu sema amina. Nisikilize kwa dakika chache. Mahali hapa tunasoma habari za mtu wa Mungu anaitwa Yona. Mtumishi wa Mungu Yona, hatima ya maisha yake ilizuiliwa ndani ya tumbo la nyangumi. Wakati Yona ameitwa, hakutambua amebeba nini kwenye maisha yake. Matokeo yake hatima yake ikazuiwa. Lakini tumesoma baada ya kupata ufahamu toka kwenye baraza la Bwana, aliomba rehema za Mungu, hatima yake ikatapikwa toka kwenye tumbo la nyangumi. Kuna mambo kadha wa kadha nataka tuiangalie. Shetani hakuzuia Yona, bali alizuia hatima ya Mungu ndani ya Yona. Shetani aliona hatima ya watu wa Ninawi ndani ya Yona. Shetani aliona hatima ya watu wa Ninawi ndani ya Yona, hivyo akapinga sana, akazuia sana Yona asiende Ninawi. Shetani aliona hatima ya watu wa Ninawi ndani ya Yona, hivi akampinga sana Yona asiende Ninawi, ili watu wa Ninawi wasione hatima yao. Wale watu waliokuwa wana merikebu Walitupa hatima ya Ninawi, wakamkamata Yona wakamtupa. Yona sura ya kwanza mstari wa 14 hadi wa 17. Kwa wale waliomtupa Yona, hawakumtupa Yona, walitupa hatima ya Ninawi ndani ya Yona kwenye bahari. Yona kama Yona hakuwa na shida. Kile alichokuwa amekibeba ndicho kilichokuwa kinatafutwa. Basi Naoza akamwendea akamwambia, u nani wewe? Ulalaye usingizi, amka uombe Mungu wako, labda huyo Mungu atatukumbuka tusipotee. Kwa watu hao walipotupiga kula, wakamtupa Yona kwenye bahari. Kwa hapa nataka tujifunze jambo moja. Ndani mwako mama, ndani mwako baba, kuna hatima yako uliyoibeba Mungu ameiweka. Bwana ameweka hatima yako ya familia, hatima yako ya ndoa, hatima yako ya utumishi, hatima yako ya maisha yako imo ndani mwako, umeibeba. Ndio maana Naoza Yona 1:6 anamuuliza, una nini wewe? Baba, mama, una nini wewe ulichokibeba? Umebeba nini? Kwa habari ya ndoa yako, kwa habari ya utumishi wako, kwa habari ya watoto wako, umebeba nini ndani ya moyo wako? Umebeba nini? Yona kwa sababu hakutambua alichokibeba. Wale walipotambua Yona amebeba nini, wakaamua kukitupa kwa sababu hakiwahusu. Lakini Biblia inasema, Yona sura ya kwanza mstari wa 13, lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuwachafukia sana. Basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki yule muda wa siku 3 mchana na usiku. Sema amina kwa Yesu. Kwa hawa watu waliomtupa Yona hawakuwa wapagani. Tunaona wakati chombo chao kinapata msukasuko, wakatafuta sababu ya msukasuko ni nini. Inawezekana hata wewe chombo chako ambacho ni ndoa kina msukasuko. Je, msukasuko unatokana na nini? Ndoa ni chombo kilichobeba familia, kilichobeba maisha ya mtu. Ndoa ni chombo. Sasa chombo kinapigwa na dhoruba. Sema amen. Kwa hapa tunaona Yona aliyebeba hatima kapakiwa ndani ya chombo. Nimeandika, nimesema mtu anaweza kutupwa, hatima zake zikatupwa, uzao wake ukatupwa, utumishi wake ukatupwa, kama atambui alichobeba yeye mwenyewe ndani mwake na hatima yake. Mtu anaweza kutupwa, utumishi unaweza kutupwa, ndoa inaweza kutupwa, elimu ya mtu inaweza kutupwa, kama aliyebeba hicho kitu ama hicho chombo atambui. Kwa kuna ndoa ambazo zimetupwa kwa sababu ya wanandoa kutokutambua hatima zao ndani ya ndoa. Kwa mtu kajikuta yuko ndani ya ndoa, hajui kwa nini yuko ndani ya ndoa.
Mtu kajikuta ameolewa lakini hajui kwa nini aliolewa. Mtu amejikuta ameoa lakini hajui kwa nini ameoa. Ni shida. Leo tukikuuliza wewe kwa nini ulioa, unawezekana usiwe na majibu ya maana. Nilimuona dada nikampenda. Baada ya kupenda ukapenda, baada ya kupenda ukapenda, umependa mpaka amechujuka. Tukikuuliza sababu ya kuolewa, unaweza usiwe na reason behind, usiwe na sababu kabisa kubwa. Lakini Adam kabla hajapewa mke, Mungu alikuwa na sababu. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Andika sababu ya Adam kuoa. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Sababu ya yeye kuoa. Sababu ya kwanza ya Adam kuoa, Mungu alisema si vema huyu mtu awe peke yake, kuondoa upweke. Lakini leo nenda kaangalie kuna ndoa ngapi zina upweke ndani ya ndoa. Mme yupo, mke yupo, lakini ni wapweke. Walioolewa na waliooa wanajua. Mnaweza mkalala kitanda kimoja wawili, lakini wapweke wapweke. Kwa Bwana anasema si vema huyu mtu awe peke yake, lakini huyu ni peke yake. Lea aliolewa, lakini mume wake hakumpenda, akawa mpweke. Hata alipozaa mtoto wa kwanza akamuita Rubeni, akasema sasa mume wangu atanipenda, Bwana ameona mateso yangu. Ana ndoa lakini na upweke ndani. Naomba uelewe hili neno. Kwa tunapoomba juu ya ndoa zetu, lazima tushughulikie roho ya upweke. Ni lango baya ndani ya ndoa. Unaweza ukawa unaoa ama umeolewa, lakini mnaonana nyote hakuna mtu wa thamani, useless. Mke anakuona useless, na wewe unamuona useless. Mnaonana useless. Lakini sababu ya pili Adam ya kuoa, Mungu anasema si vyema mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi. Kwa maana yake sababu ya pili ya ndoa ni kupata usaidizi, kusaidiana. Baba wanasaidiana na mama, mama anasaidiana na baba, wanatengeneza familia kwa cooperation, wako wawili. Lakini leo tuwaulize wake wanaosaidia waume zao ama waume wanaosaidia wake zao, hawa wanaosaidiana hawa kutengeneza maisha ni wachache. Ndani ya ndoa kuna mguu pande na kuna mguu sawa, amri tu kwenda mbele. Ndio maana ndoa zinakufa kwa sababu zinakosa misingi yake. Kwa Bwana anasema si vema uwe peke yako. Wewe sasa upweke unauona japo umeoa, japo umeolewa, lakini pweke. Yona alikuwa kwenye merikebu, akaenda mpaka pande za chini. Ukisoma Yona sura ya kwanza ule mstari wa 5, basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamuomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza, akapata usingizi. Wenzake wanahangaika, yeye kajilaza, yuko kivyake vyake, lakini yuko ndani ya merikebu. Kwa leo naenda kwenye ndoa, kuna watu wamejilaza tu. Anakaa na mke kajilaza, anakaa na mme kajilaza tu, hakuna kinachoendelea. Leo Mungu aifufue ndoa yako. Kwa mtumishi wa Mungu huyu anasema nitakufanyia msaidizi. Kama hauoni usaidizi wa mke wako, Huoni usaidizi wa mume wako, kuna shida. Usifumbe macho. Kama kuna maombi ya kufanya mapinduzi lazima yafanyike. Lakini sababu ya tatu ya kuoa, Mungu alimwambia Adam, zaeni mkaongezeke. Maana yake hapo ni kutengeneza familia. Unaweza ukazaa lakini usitengeneze familia. Tunataka ndoa izae familia. Ndoa yako isizae watoto tu, izae familia. Lakini Adam na Hawa hawakuwa na familia. Walipomzaa mtoto wa kwanza, mtoto wao wawili wale, Kaini na Habili, mkubwa anamuua mdogo wake, anamchinja kabisa. Kuna familia pale, mauaji matupu. Lakini Adam na Hawa walikuwa na kasoro. Ukienda Mwanzo sura ya 3, Adam sijui alikuwa ameenda wapi, mke wake naye kaenda kivyake. Huko ameenda anakutana na shetani kwenye bustani. Aliyepewa maagizo na Mungu alikuwa ni Adam. Lakini kwa sababu mama ni mtekelezaji, Adam kaongea na mke wake, sasa kamwacha mke wake anamangamanga kwenye bustani ya Eden. Kakutana na Ibilisi mwana wa laana. Ukisoma haraka haraka unaona ni nyoka. Shetani mtu. Mimi sikwambii utakutana na nyoka kutoka wapi. Akaongea na mwanamke huyu. Anageuza maneno kidogo kidogo. Eti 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 eti. Eti dada umeolewa? Eti. Si wanakujaga hivyo, eti umeolewa? Anajua umeolewa lakini anakuja na eti. Eti unaweza ukanipa namba yako? Eti. Jua nyoka tayari huyo nyoka. Kemea kwa jina la Yesu nyoka huyo. Eti unaweza ukanipa kidogo muda wa kuongea na wewe? Eti. Wewe unatoa namba, unampa nyoka namba. Eti. Naweza kukupa lift eti. Kwa anakuja kinyoka nyoka, lakini wewe unafikiri ni binadamu kaja na upendo. Eti penye eti pana nyoka, pana uharibifu. Kwa ndoa nyingi zimeharibiwa na akina eti. Anajua umeolewa, anakuuliza swali, umeolewa? Huoni pete? Hivi mume wako anakufuatilia? Hivi mke wako anakufuatilia? Eti, eti, eti. Leo pepo eti shindwe kwa jina la Yesu. Kwa Adam akamwacha mkewe, akapigwa eti, eti ikaingia. Akaanza kula madafu barabarani. Watu wakaanza kumtoa out. Hawa baba hayupo, anatolewa out. Mtu anaacha mke wake amtoi out, lakini anaondoka na kahaba kwenda out. Kwa wale wengi ambao tunawakutaga huko huko wamezagazagaa, ameweka na nyama kilo 2-3. Wale wengi sio wake zao. Anatoka out na kidosho. Kwa sababu kuna nafasi, kuna room, kuna vacancy. Bwana anasema mtaambatana. Wewe unamwacha mke wako na mangamanga, unamwacha mume wako na mangamanga. Kama haupo wapo. Ndio maana Biblia inasema nitatenda jambo jipya, mwanamke atamlinda mwanamume, na mwanamume usikatae kulindwa na mke wako. Kwa mama anawajibika kuuliza uko wapi na unarudi saa ngapi. Usimwambie acha kunifuata fuata. Amfuate nani? Ndiye msaidizi wako. Ukifuata ulizwa yule.
Lakini leo ukipigiwa simu na mke wako unajaa upepo. Kwa nini unanifuata fuata? Kwani mimi mtoto mdogo? Wewe mtoto mdogo kweli? Hii ni Biblia, ndivyo inavyosema. Mwanamke amlinde mke wake, mwanamke amlinde mume wake, na mwanamume pia amlinde mke wake. Tena kwa akili, amwekee na password juu. Kwa Biblia inasema ishi na wake zenu kwa akili. Kwani Mungu hajui kwamba ni wajanja? Anaweza kaenda saluni, hajaenda saluni. Akisha saluni naijua mke wake anayeenda. Siku nyingine unapita pale kuangalia kama yumo ama hayumo. Sio mbaya hiyo. Sema amen ya kueleweka. Ishi na wake zenu kwa akili. Lakini namwacha mama anakwenda anazagaa, anarudi muda anaotaka. Hii ni Biblia. Hajakwambia uishi na mke wako kiroho, ishi naye kwa akili. Maana yake kunatakiwa mambo ya akili. Kuishi kwenye ndoa kunataka akili, sio mtulinga. Kwa kujifanya furu maombi ukaacha kutumia akili pia umeliwa. Ukijifanya akili nyingi bila kumtumainia Mungu umeliwa pia. Balance mambo. Uko kiroho na akili inafanya kazi. Naongea na watu wa Mungu. Kwa Yona akatupwa na hatima yake. Wale waliomtupa Yona, hatima ya Yona ilikuwa iwahusu. Wala safari ya Yona ya kwenda Ninawi, wao walikuwa wahusiki, wao chao ilikuwa ni kuchukua nauli kwa Yona basi, na nauli wameshachukua. Swala Yona anafikaje Ninawi ni la yeye na Mungu wake. Swala Yona anaokolewaje? Watu wa Ninawi wanaokolewaje? Ni swala la Ninawi na Mungu wao, sio swala la nahodha. Hatima ya ndoa iko mikononi mwa wenye ndoa, sio kwa mama mkwe wala kwa baba mkwe. Hatima ya ndoa yako haiko mikononi mwa shemeji wala wifi. Andika, hao wanaokufanya ujae upepo. Uli chakula kwa sababu ya wifi, we vimba. Hatima ya ndoa yako iko mikononi mwako mwanandoa, sio mikononi mwa mama yako wala baba yako. Kwa hatima ya Ninawi haikuwa mikononi mwa nahodha wala haikuwa mikononi mwa chombo, ilikuwa mikononi mwa Yona na Mungu wake. Kwa wewe ukichukua ndoa yako ukaanza kumuuliza nahodha uishije, wafa. Kwa ndoa yako haiwezi kuongozwa na mama yako, haiwezi kuongozwa na baba yako. Ndoa yako utaiongoza we mwenyewe, baba na mama wa ndoa. Ndio maana ndoa yako na ya mama yako na ya baba yako hazifanani. Ukiiga wafa. Kwa leo ndoa nyingi ziko mikononi mwa manahodha. Mama mkwe ana drive, baba mkwe ana drive, wifi ana drive, shemeji ana drive. Mtapotea tu, hamtafika mwisho wa safari. Yona alipojikabidhi mikononi mwa nahodha, kilichompata haleluya, wale watu wakavuta makasia ndoa ili wapate kumsaidia mtoto wao na mkamwana wao. Ngome ikagoma, bahari ilichafuka sana, magomvi yaliendelea. Basi Yona 1:15, basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini. Tupa huko. Ukitaka ndoa yako ife, ukitaka ndoa yako itupwe baharini, ukitaka ndoa yako iwe useless, isiwe na thamani, iweke mikononi mwa nahodha. Ukiweka ndoa yako mikononi mwa mama yako na baba yako, una ndoa. Wakina mama sema amina na waelewa vizuri. Ndoa zenu zikiingiliwa mnalia, lakini na nyinyi mkizaa watoto mnaingiliaga ndoa zao. Acha wakulize. Ndoa ni chombo cha muhimu, andika, kinachohitaji nahodha makini, mme makini.
Mke makini. Mme uwe nahodha wa ndoa yako. Mke uwe nahodha wa ndoa yako. Usikopi, usitafute nahodha mwingine ukaomba lifti. Bwana asifiwe. Wakati mwingine kwenye ndoa unaweza ukabeba mtu ambaye kazi yake ni kuleta machafuko. Mithali 16. Chombo chako, Mithali 16 mstari wa 28 hadi wa 30. Sasa nataka mstari wa 28. Mtu mshupavu huondokesha fitina na mchongezi huwafarakanisha rafiki. Bwana asifiwe. Mchongezi. Kwa hakikisha ndoa yako haina mchongezi. Kwa watu hawa wakamtupa Yona kwa sababu waligundua ni tatizo kwao, sio baraka kwao. Sio kila ndugu unayembeba ndani ya ndoa yako ni baraka, wengine ni matatizo. Leo lazima uwatupe. Punguza abiria. Halo. Kuna watu mmebeba watu ndani ya ndoa wamegeuka kuwa miiba. Mama anaolewa, anaondoka na kijiji kizima cha ndugu zake kuja kwake pale. Utafikiri kijijini kule ama nyumbani kule hakuna nyumba. Matokeo yake ndani ya ndoa, hawa ndugu tuliowabeba wamegeuka kuwa shubiri. Watu hawa walipogundua kwamba Yona japo ni mtu, wakajaribu kumsaidia ikashindikana, wakamtosa. Kwa mama, baba, kuwa makini uliowabeba. Kuna watu wengine tunao ndani ya familia sio wazuri, japo ni ndugu wa damu, japo ni ndugu wa karibu, lakini kama unaona mtu analeta maneno ambayo yanaondoa amani kwa mke wako, yanaondoa amani kwa mume wako, mtose kama Yona alivyotoswa. Huwezi ukamdharau mke wangu, mimi nikakupa heshima. Huwezi ukamdharau mume wangu, mimi nikakupa heshima. Hiyo ni kanuni juu ya kanuni. Mke ni wangu, sio wa kwako. Kama mke wangu hana thamani kwako, wewe na wewe una thamani kwangu. Usidanganyane. Huyu mama nimemkabidhi maisha yangu, usiku kucha nalala na koroma akinichinja. Kwa mtu wa muhimu ni nani? Ninayelala tena bila mkuki, bila panga mkononi, na koroma tu, anageuza shinga, anafanya hivi. Mimi nifakane naye nikusifue mdogo wangu, kwenda zako kwa jina la Yesu. Kwa mwanamke na mwanamume wanaaminiana kuliko mtu yeyote. Hata angekuwa rais wa nchi, angekuwa mfalme, angekuwa nani mwenye mabodyguard, chumba ufungwa wanalala wawili, yeye na mke wake. Kuna bodyguard anaingia mle ndani. Kwa kama akitokea mtu kidudu, mtu analeta fitina kati yako na mke wako, mtose. Narudia tena, mtose. Nasema mtose. Nasema mtose. Mchongezi akae pembeni. Kwa kama kaka yake alishaoa, usimkosoe mke wake. Kweli kaka hapo umepata hasara, hasara yake. Kila mtu ana hesabu zake. Bwana asifiwe sana. Hapa mwanangu umepata hasara. Hapana, hasara ya mwanao sio ya kwako. Wewe wakati unasema hasara, mama anaendelea kuzaa. Kuna hasara pale jamani. Kipendacho moyo dawa. Kwa tukiwaacha wanandoa hawa wakaaminiana, wakakaa pamoja, hizi ndoa hazitaharibika. Hizi ndoa tunaziharibu kwa sababu kwenye vyombo vyetu vya safari, kwenye ndoa zetu tumebeba wasiohusika. Mama mara nyingi ndani ya ndoa amekuwa mtu duni. Watu baki ndio wanawekwa kwenye miradi, watu baki ndio wanawekwa mbele. Mama msugua masufuria. Come on.
Bwana hajakupa msugua sufuria, Bwana amekupa msaidizi. Kama hajui hesabu, mfundishe hesabu. Kama hajui Kiingereza, mpeleke tuition. Kama hajui kuandika, mfundishe kuandika, ili asimamie mali ya familia kwa ajili ya faida ya watoto. Leo kwa nini Wahindi wengi hawafilisiki? Ukienda kwenye duka la Muhindi unamkuta baba, unamkuta mama, unamkuta mtoto. Kwenye duka la Mswahili unamkuta baba, unakuta na jamaa wengine unknown, wasiojulikana. Kufilisika ni lazima. Lakini mtoto akijua mali hii ni mali ya familia, mtoto akijua hii ni mali, ni mali ya baba, mama akijua hii ni mali, ni mali ya wanangu, hakuna hujuma. Mama hawezi kuhujumu watoto, lakini mjomba, baba mdogo, sijui nani, shangazi, hawa watoto wako anawapenda kwa sababu upo. Siku kidedi ndio utaelewa ukiwa kabrini kwamba uliacha binadamu au uliacha viumbe huko juu. Watakutupa kama Yona. Siku nakufa watu wanazika huko, wanaangalia kiwanja, gari, nini. Yona akatupwa. Kwa lengo langu ndani ya ndoa hii, ninataka kukuinua tena. Kama ndoa yako imetupwa, Mungu anakusudi na wewe, anakwenda kukuinua tena. Lakini wakati watu hawa tumesoma Yona sura ya 2, wanamtupa Yona, walikuwa wanatoa na sadaka. Wakamtolea Bwana Mungu sadaka, wanamshukuru kwamba Mungu umetuondolea tatizo hili. Maana yake tunaona sadaka inasimama. Wakafunga lango la Yona kwa sadaka. Wakafunga hatima ya Yona kwa sadaka. Wakafunga maisha ya Yona kwa sadaka. Wakayatupa maisha ya Yona kwa sadaka. Sadaka ilitolewa kumtupa Yona tu basi, sadaka inatolewa. Soma Biblia vizuri. Yona sura ya kwanza mstari wa 16. Ndipo wale watu wakamwogopa Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. Wanamtupa Yona, wanatoa sadaka, wanamwambia Mungu umetuondolea tatizo. Kwa kama tunataka kukamata misimu mpya, lazima tuelewe waliotutupa walitupa namna gani. Kuna watu ambao ndoa zetu zimefutwa kwa sababu kuna watu walitoa sadaka kwa miungu wakatutupa, tukamezwa kama sadaka. Kwa watu hawa wanainua sadaka, wanamtupa Yona completely. Wanatupa hatima yake, wanatupa maisha yake, wanatupa utumishi wake, wanatoa na sadaka kabisa. Kwa nimeeleza kwamba hatima ya Yona, utumishi wa Yona ulikuwa wahusu hawa. Wao hawakuona, waliona tatizo. Maana yake ni nini? Yona naye anaomba akiwa ndani ya tumbo la nyangumi. Yona sura ya 2 ule mstari wa 9. Anasema, Bwana, nimetambua huku niliko siko, nami nitakutolea sadaka. Halo. Anapaza sauti anamwambia Bwana, nitakutolea sadaka, nitakutolea sadaka, nitakutolea sadaka, japo nimefungwa, nitakutolea sadaka. Maana yake sadaka ya mtu inaanzia ndani ya moyo wake ili kukamata hatima yake ya kesho. Sadaka hauitoi kwa sababu umeona chombo cha sadaka. Sadaka huanzia moyoni kabla haijawa sadaka. Kwa Yona kwenye kifungo chake anamwambia Bwana, walinitupa watu wao wanatoa sadaka, niliwaona wakitoa sadaka, sadaka za kunifunga, sadaka za kunizuia, sadaka za kunikandamiza. Nami Baba nimefahamu wewe ni Mungu upo, nitakutolea sadaka, nitatimiza nadhiri zangu. Bwana akasikia Yona maombi yake. Bwana akasema na nyangumi, yule nyangumi akamtapika Yona pwani. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hapa tunaona Yona anakamata majira mapya mbele za Bwana. Anamwambia Baba, nimetupwa pande za kuzimu. Bwana mabwana akasikia maombi. Yona akamwambia Baba, ninakutolea sadaka. Bwana akatangaza majira mapya ya Yona. Yona akatoka. Yona akatapikwa.
Na ibada ya leo, yoyote aliyemezwa kindoa, kiuchumi, kielimu, kimaisha, leo nakwenda kutapikwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Watakutapika waliokumeza. Ayubu 20:15. Bwana anasema amemeza mali naye ataitapika. Amemeza ndoa naye ataitapika. Amemeza familia naye ataitapika. Ayubu 20:15. Kuna mtu amemezwa. Kwa jioni ya leo nataka uangalie kama yako majira ambayo yamemezwa. Leo tunakwenda kumuomba Mungu kwa ajili yako. Ninaongea na mtu anayetaabika, Mungu akuondolee taabu zako. Yona akamwambia Mungu, nitakutolea sadaka. Tunapotoa sadaka kufungua majira ya ndoa zetu siku kwa siku, tunapata faida gani? Faida ya kwanza, unapoitolea ndoa yako sadaka, faida ya kwanza, Bwana anaondoa mabaya yasikae kwenye malango ya ndoa yako siku 365. Zaburi 91:10 hadi 12. Zaburi 91 mstari wa 10 hadi wa 12. Faida za kumtolea Mungu sadaka ya kufungua malango ya ndoa siku kwa siku. Unapoamka asubuhi, fungua siku yako ya ndoa. Unapoamka asubuhi, narudia, fungua siku yako ya ndoa kindoa. Wewe ni naoza. Unataka ndoa yako iweje? Usiende kwa mazoea, nenda kimungu Mungu. Kila siku ina mambo yake. Kwa Zaburi 91 tunaona faida ya kwanza, Bwana anasema mabaya hayatakupata wewe, maana yake mabaya hayatapata ndoa yako. Kwa mabaya yanapoamuliwa yaje kwenye ndoa yako, yaje kwenye familia yako, yanashindwa kupata nafasi kwa sababu umemtolea Bwana sadaka kwa ajili ya ndoa yako siku kwa siku. Fungua mlango. Faida ya pili ya kumtolea Bwana sadaka ya kufungua lango la ndoa, Bwana ataondoa ndoa, ataondoa magonjwa yote yasiwe ndani ya ndoa yako. Bwana ataondoa utasa usiwe ndani ya ndoa yako. Bwana ataondoa magonjwa yote. Nitakuondolea magonjwa yote ndani ya ndoa yako. Yona anasema Mungu, nitakutolea sadaka. Sadaka ya ondoleo inaondoa. Kutoka 23 mstari wa 25 na 26. Anasema nitakibarikia chakula chako, nitayabarikia maji yako, nitakuondolea magonjwa yote yasiwe katikati yako. Hata kuwepo aliyetasa katikati yako, hata kuwepo tasa aliyepo tasa, wala mwenye kuharibu mimba. Kwa hapo tunapata faida ya tatu, mimba hazitaharibika. Kuna watu wanandoa hawana uzazi. Kuna watu wanandoa mimba zinaharibika. Kuna watu wanandoa walichokizaa wamezaa kizazi kibovu, uharibifu tu. Nazaa wezi, makahaba, majangili fulani fulani hivi ndio watoto wako. Bwana anasema hata kuwepo mwenye kuharibu mimba, hata kuwepo mwenye kuharibu mimba. Najua hata kuwepo mwenye kuharibu mimba, hata kuwepo mwenye kuharibu mtoto, hata kuharibu hata kuwepo tasa. Unaiona faida? Lakini leo tunaamka, tunalala hata bila maombi, kwa sababu kitanda kipo, godoro lipo, shuka lipo, blanketi lipo, no problem, no prayer. Bwana anasema fungua malango yako kwa siku.
Wako watu ambao wanailani siku yako iwe mbaya kindoa. We siku yako ibariki. Unaweza ukashangaa yule yule aliyekuwa anakupenda katibukaje? Karogwa. Karogwa siku gani? Siku moja ambayo kuomba. Siku ambayo kuomba mwenzako kakutana na shetani. Eti ili mme alindwe, ili mke alindwe, lazima mwanandoa amuombee mwenzake na kumtolea sadaka. Mungu anachia ulinzi. Faida ya nne, Isaya sura ya 3 mstari wa 7. Anasema mimi sitakuwa mlinzi wala sitakuwa mponya watu hawa, kwa sababu nyumbani mwangu hakuna chakula. Unapoamka asubuhi ukampa Mungu chakula, sadaka ya siku, mwambie Mungu, naweka sadaka hii kwa ajili yangu mimi. Barikia chakula changu, barikia maji yangu. Kuna ndoa nyingi zimefia kwenye vyakula. Niliwahi kupata experience moja. Kuna dada moja ameolewa kijijini, wakimtumia chakula, labda ameivisha maharage ama mpunga kule kwao, mchele. Siku mchele ukiingia nyumbani, akampikia mmewe akara. Siku hiyo mwanamke atapigwa kama ngoma. Sasa akaolewa huyo na mdogo wake mwingine akaolewa sehemu nyingine, mchezo ukawa ni huo. Mama yao kule akiwatumiaga vyakula yule, wakivipika wakapikia wamezao, siku hiyo wanapigwa. Wakagundua hii sio chakula, sadaka. Kwa wakaacha kuvipokea. Mama yao akituma wanawapa majirani. Gunia zima liwe kilo 50 ngapi wao, maharage kilo ngapi, wanampa jirani. Wakagundua hiki chakula kutoka kijijini kikishaingia ndani ya nyumba tukara, inakuwa ni vurugu kati ya mimi na mume wangu. Kwa ni chakula ama sadaka. Kwa wale wanaotuma kule kijijini wananuizia, wakila wasiwe na amani, wakila wasipendane, wakila wasikilizane. Wewe ukiona ubwabwa unanukia, unasema wakiera, unaramba, unakuwa kiera kweli kweli. Ndio maana Biblia inasema pokeeni vyakula kwa shukrani. Wakikutaimu unakula sadaka zao, unapigwa bila sababu. Unaweza ukakuta ndoa nyingi zimefia kwenye misosi. Ndio maana Bwana anasema nitakibarikia chakula chako, nitabarikia maji yako. Chakula kinachopikwa kwenye nyumba yako wewe. Tena bahati mbaya umeweka na dada wa kazi, ndo mkaribishaji, ndo mpikaji. Huyo dada kama hana Mungu, hiyo ndoa huna. Chakula kinapikwa, kinasemewa, kinasemezewa. Wakati wewe unapika unanuna. Mwenzake anapika huku anaimba, anamsemezea mume wake, anamnuzia. Kila baba niangalie mimi kama nini na nini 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 nini. Nashangaa jamaa kila macho yote yanahamia kwa house girl. Mwisho anakutoroka chumbani anahamia kwa house girl. Kumbe shida chakula. Wanawake wenye akili walio wengi vyakula vya ume zao hupika wao wenyewe. Nguo za ume zao wanafua wao wenyewe. Lakini wanawake wa siku hizi wa .com, nguo za baba anafua house girl, chakula cha baba house girl, juisi ya baba house girl, maji ya baba house girl. Subiri. Haya mambo sisi tunayajua. Omba ndani ya nyumba yako asiingie mchawi, la sivyo utaishia hapo hapo. Machafuko mengi yanatoka kwenye mchezo. Your responsibility, umekabidhi majukumu kwa mtu mwingine. Wengine mpaka ni wajinga wa house girl wanaingia kutandika mpaka na vitanda. Kakifika kule kwanza kanajipima pale kama kanaenea. Lakini wewe mama unashindwaje kushughulika mambo yako na mume wako? Kwa tunapoombea ndoa na kufungua malango, Mungu anatusaidia. Ataweka ulinzi. Ndio maana Biblia inasema wale waliojenga mkono mmoja walishika silaha, mkono mmoja walijenga. Kweli wewe ni mwana maombi, mkono mmoja unajenga, mkono mmoja ulinde ndoa yako. Shida ya wapendwa hawana securities, hawalindi. Akiwa maombi ni maombi extreme. Kwa mahali pa kusimama kama mke simama, mahali pa kusimama kama baba simama, mahali pa kusimama kama mtoto simama, Mahali pa kulinda ndoa yako lazima uilinde. Wengine tunatamani ndoa zetu ziwe fulani fulani, zimeshagoma, zimeshalemaa. Bwana asifiwe sana. Maana Yona alimezwa na nyangumi, kasamaki kalikuwepo tayari kummeza. Wewe ndoa yake imemezwa na nani? Upendo umemezwa na nani? Heshima imemezwa na nani? Uzuri wako umemezwa na nani? Kuna mmezaji uzembe, kuna mmezaji kutokujali, kuna mmezaji kutokuthamini, kuna mmezaji kutojitambua. We ni nani? We ni baba wa familia lakini hujielewi. Unataka mama afanye kazi za vikoba, akuletee maini, akutunze. Anakutunzaje wewe mwanamume? Mama fanya fanya, afanye nini? Mwisho utakula maini ya watu. Hebu mpe Bwana Yesu makofi. Sema amina kwa jina la Yesu. Mwanaume lazima afanye kazi. Nasema mwanamume afanye kazi. Rudia tena, mwanamume afanye kazi. Tena kwa juhudi na kwa bidii. Kama haipo, zipo za kawaida ambazo hazihitaji darasa. Wewe kuoa kutunzwa, umeoa utunze. Kwa kama kuna mshahara wa mama ni nyongeza. Lakini leo unaweza kumkuta mtu kaangalia dada fulani anafanya kazi fulani, nikimuoa hapa hivi mshahara wako shilingi ngapi? 2,800,000. Anajua hapa nitakuwa kila mwezi na 2,800,000. Mama anaolewa 2,800,000, anaitia kwenye pochi ya zioni. Zinaanza ngumi, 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 ngumi. Upenda hamna mwanamke anisikiliza, kusikiliza upande upi? Maana lazima uelewe mwanamke akusikilize upande upi? Upande wa pochi. Kweli hela yenu, lakini kuipata hela ya mwanamke lazima umshawishi. Unaongea naye kabisa kwa taratibu kidogo, anakumegea. Kama akikataa, elewa wewe ndiye mwanamume, songa mbele na maisha. Bwana Yesu asifiwe. Yona akatupwa, waliomtupa walikuwa na sababu. Lakini Yona ndani mwake alibeba hatima ya utumishi wake, alibeba hatima ya watu wa Ninawi. Ndio maana alipotapikwa alienda Ninawi. Ndio maana alipotapikwa alienda Ninawi. Na wewe leo ukitapikwa, nenda kwenye ndoa yako, nenda kwenye familia yako, nenda kwenye biashara yako, nenda kwenye utumishi wako. Pale ulipokosea leo kosoa. Sio kila mtu amerogwa, kuna wengine wamejiroga. Ila kama umerogwa leo unakwenda kutapikwa. Kama ni ujeuri ulikumeza, leo utapike ujeuri. Inua mikono yako juu. Inua na sadaka zako kwa ajili ya ndoa yako. Inua mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, nakutolea sadaka kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya ndoa yangu, kama ulivyofanya kwa mtumishi wako Yona. Yeye alipotambua hatima yake aliachilia sadaka. Nami kwa moyo wangu wote naachilia sadaka kwa ajili ya ndoa yangu, kwa ajili ya maisha yangu. Ndani ya siku 365 za mwaka ziwe baraka, ziwe ustawi, ziwe heshima ndani ya ndoa yangu. Ninakataa roho ya kufa kufa, roho ya kuzama poza. Bwana, niumbie moyo mpya, niumbie moyo mpya, niumbie moyo mpya. Sema kwa sauti, niumbie moyo mpya. Bwana, niumbie moyo mpya. Jioni ya leo maisha yangu yafanye kuwa mapya. Nami nakataa kumezwa lango la wachawi lililomeza ndoa yangu, wako walionimeza. Nakataa mizimu kumeza ndoa yangu. Nakataa familia kumezwa na kaburi. Wewe kaburi la uchawi na uganga na kuapisha, iachilie ndoa. Wewe ndoa uliyemezwa, leo natapikwa, leo natapikwa, leo natapikwa. Naamuru uchawi, ondoka sasa. Naamuru mizimu, ondoka sasa. Naamuru majini, ondoka sasa. Naamuru kuzimu, ondoka sasa. Kila pepo, kila pepo, kila pepo, kila pepo uliyemeza pete yangu, shera yangu, Ndoa yangu, furaha yangu, leo nakukataa na kuamuru kwa jina la Yesu, iachilie ndoa yangu, iachilie ndoa yangu, iachilie ndoa yangu kwa jina la Yesu. Anza kuomba sasa, ndoa yake iachiliwe, ndoa yake iachiliwe, ndoa yake iachiliwe kwa damu ya Yesu Kristo. Anza kuomba sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Wako waliokamata ndoa katika ulimwengu wa roho, leo ninaiapisha mizimu ya mababu, mizimu ya mabibi iliyomeza ndoa yako. Walimeza ndoa yako, leo wanaitapika. Walimeza furaha yako, leo wanaitapika. Walimeza watoto wako, leo wanawatapika. Anza kuomba, ita jina la Bwana. Yona akaomba akamwambia Bwana, wamenitupa chini, nami leo nakamata lango la bahari, lango la uchawi katika ulimwengu wa roho. Kirikarabakairaba. Yuko msichana alimezwa asiolewe, alimezwa asiolewe, alimezwa asiolewe. Leo ninapiga sasa, napiga kwa moto pale ulipokamatwa, pale ulipokamatwa, pale ulipokamatwa, pale ulipokamatwa. Piga kelele, lango, lango la mizimu, operation rakasairabo, shoto kulia kwa moto, shoto kulia kwa moto, shoto kulia kwa moto, shoto kulia kwa moto. Aliyelala karara, piga kelele leo. Riakasakaraba, riakasakaraba, riakasakaraba. Inua mikono kanisa, inua mikono. Hii ni saa ya vita. Piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele, piga kelele leo. Walikukamata kwenye lango la bahari, kwenye lango la uchawi, wakasema ziwe chache. Walikamata ndoa yako wakairoga. Usipoomba wafa. Mwite Bwana Yesu. Kataa wa mbuyu, kataa hilo kaburi. Walimeza furaha, walimeza ndoa yako, walikutolea sadaka, sadaka ya kafara. Piga hiyo kafara, piga hiyo kafara katika ulimwengu wa roho. Riakasairabori, riakasairabori. Ulilishwa sadaka na uona mbuyu. Piga huo mbuyu, piga hilo kaburi, piga hilo kaburi. Kaburi la bibi yako, kaburi la babu yako limekumeza. Omba kwa imani, kataa kumezwa. Jina lako linatoka, jina lako linatoka. Naita ndoa, walisema haitakuwepo, leo ninaita ndoa yako. Riakasairabo, riakasairabo. Watu wanatembea, watu wanatembea, watu wanatembea, wakulao wanaliwa. Maikarairabo, riakasairabo. Ita Yesu aliye hai, yuko hapa leo. Walitoa kafara, horia sairabo, walifuta jina lako, wakasema hata kana mke, wakasema hata kana mme. Leo naliandika jina lako dada, aliyekufuta yupo kaburini. Napiga kaburi. Walikulisha sadaka, sadaka za wafu, sadaka za wafu.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767 51 61 91. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni